Sekor likize noria rabosa kaya rakabra moze noria rakabra moze noria iba ba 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 repoze nori karia rabosa ke rikeze naria rabosa kaya. Oh Yesu, wewe ni kila kitu kwetu. Asante mfalme mzuri, maana wewe ni kila kitu. Asante Mungu wa amani, maana wewe ni kila kitu. Asante Mungu wa milele yote, maana wewe ni kila kitu. Asante kwa sababu hatuna lolote kwako, wewe ni kila kitu. We depend on nothing but you, Jesus Christ, and we proclaim your highness and your high lifted name. Mungu mzuri, asante sana. Jesus Christ, asante sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, amri ya kwanza inasema hivi, amri ya kwanza anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiabudu miungu mingine ila mimi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaposema usiabudu miungu mingine ila mimi, anamaanisha kwamba yeye anatosha, hauhitaji kitu chochote kila ila yeye. Watu wengine wanaabudu miungu mingi, unakuta Wagiriki wana miungu kama 13, Wahindi wana miungu kama 500 hivi, lakini Mungu anasema mimi peke yangu natosha, kwa hiyo usiabudu Mungu mwingine. Henry siku moja aliandika pale, alisema kwamba Yesu kujumlisha hamna kitu ni kila kitu. Bwana asifiwe. When you take Jesus and you had nothing, you get everything. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatosha. Bwana asifiwe sana. Just clap your hands for the Lord. Chapa tu, chapa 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 chapa. Riko zenoria. Chapa. Yeko praboze keria manda. Yeko rarabosa ya. Rikera mare kazo yala. Riko pramanda. Nataka tuongee kwa ushindi muda huu. Tukamwambia Mungu, uliyesema kwamba tusiabudu miungu mingine ila wewe, unatosha. Natamani nikuone unavyotosha. Bwana asifiwe sana. Kuna siku nilimwambia hivi Mungu, sikuwa na hela, nikamwambia we Mungu uliyesema usiibe, naomba unipe tekniki nzuri ya kupata hela ambayo sitaiba. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunaenda kuomba kwa amri ya kwanza, tunamwambia we Mungu uliyesema nisitegemee kitu chochote ila wewe, I want to see you now. Hallelujah. Kwa hiyo haya maneno yako sasa hivi, uombe sasa hivi, sasa hivi. Mwambie Mungu, natamani nikuone kwenye chochote kile. Ulisema nisitegemee yoyote ila wewe. E mfalme amani, sisi ni watoto wako, wana wa vijakazi wako, umevifungua vifungo vyetu. Rikoze pranolia rabaseke. Oh Bwana mzuri, nitakufanyia nini mfalme amani? Nitafanya nini juu yako? Maana Mungu unatosha juu ya kila mmoja mmoja, unatosha juu ya kila hitaji la kila mmoja mmoja, unatosha. You are enough, Lord Jesus. You are enough, Lord King. Wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni mfalme unayetosha kufanya kila kitu. Rikoze kera moria kaya rikapra rabose ke rikara maria rikara maria rikara maria rikara maria. Omba, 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 mwambie Bwana unatosha. Just tell God, wewe ni kila kitu kwangu. You are the Lord who is enough. You are the Lord who is enough. Oh Yesu, wewe ni kila kitu kwetu. Rikoze neria blalabosa ka rike rikoze ya rakabra manda. Wewe Bwana ni kila kitu kwa kila mmoja mmoja. Wewe Bwana ni kila kitu. Wewe Yesu ni kila kitu. Wewe Bwana mzuri ni kila kitu, maana hatuhitaji lolote ila wewe. We need nothing but you. Rakose ke rikarabo rakete yabaya manda. Hey Yesu mzuri, hatuhitaji chochote ila wewe. Hey Yesu Kristo, hatuhitaji chochote ila wewe. Oh Jesus is good. Oh Jesus is good. Oh karanabose keria. Bwana asifiwe sana. Na useme na mimi, e Bwana, sihitaji chochote ila wewe. Sina wema wa kutosha ila unaotoka kwako. Wewe Mungu unatosha kushughulika na haja ya moyo wangu. Wewe Bwana umenijua tokea mbali na unatosha. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kusema hayo maneno, naomba umchapie Yesu makofi huku ukiwa unamshukuru. Rikaze noria rikopra maze keria. Bwana asifiwe sana. We have got this thing, the top secret. Mwambie jirani yako top secret. Top secret. Kwa muda kidogo sana nitawapa siri Confidential sana. Natamani nisingetumia mic hii kwa sababu siri unajua ni ya wawili, mimi na wewe. Nitamani nisitumie mic hapa, lakini uzuri hii siri nikikwambia utaelewa peke yako. Bwana asifiwe sana. This is the secret. Mwambie jirani yako, this is the secret. Confidential. Confidential. Siri. Bwana asifiwe sana. Basi tukae. Ukisoma, nitasoma mstari wa siri halafu tutaenda kusoma Zaburi tumalizie tu. Tukanywe chai. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, yale mambo ambayo jicho halikuona, sikio halikusikia, wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Bwana asifiwe sana. This is the secret now. Nataka niwaambie hayo mambo ni mambo gani. Kwa muda kidogo tunataka niwaambie hayo mambo ambayo jicho haliwezi kuyaona, sikio haliwezi kusikia. Hallelujah. It's the top secret. Mungu ameitunza kwa ajili ya wanaompenda tu. You know, watu wanaompenda Mungu wana favor kubwa sana. Ukisoma kwenye Yakobo 1:12 anasema hivi, ndugu zangu, mnapopitia katika majaribu basi mvumilie, ili mkishavumilia Mungu atawapa taji lile alilowatunzia wale wampendao. Yaani kuna watu wanapitia majaribu, wanavumilia, wakishapata, wakishashinda wanapewa taji ambalo sisi tunapewa kwa sababu tunampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikisema na anayempenda Mungu namaanisha wewe. Oh, Warumi sura 8 mstari wa 28 anasema hivi, hakika tunajua kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na hao wampendao katika kuwapatia mema. Bwana asifiwe. Mungu anafanya kazi pamoja na hao wampendao katika kuwapatia mema. When something happen, ikitokea kitu kimetokea, sio chema. Sio kweli kwamba sio chema. Bwana asifiwe sana. Ikitokea kitu sio, usiseme hivyo, kwa sababu kama Mungu anafanya kazi na wewe na anafanya kazi na wale wanaompenda kwa ajili ya kuwapatia mema, there is nothing bad. Hakuna mbaya kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu hajaribiwi katika uovu. One day, nikiwa mdogo, miaka 10 iliyopita, mzee wangu aliukata. Amefariki pale, tunalia, tuna stress nyumba nzima, hatujui tutafanyaje. Alafu mama mmoja akaja ananiambia, babako amekufa kwa nini? Nikamwambia hypoglycemia. Akasema ningekuwepo babako asingekufa. Nikamwambia hapana, wewe sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia wewe sio Mungu. Nilikuwa sijaokoka, familia nzima hakuwa alikuwa nimeokoka, tulikuwa tuendi kanisani. Lakini nilivyosikia issue, nilivyokumbuka ile mzee nikasema hapana, hii issue anayeweza kuifanya ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. There are things no one can do them. Kuna vitu hakuna anaweza kufanya ila Mungu. Bwana asifiwe sana. Nakwambia hivi, kuna vitu Mungu atakufanyia, hakuna mtu anaweza kufanya. Kila mtu akiangalia hivi atasema, huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Everyone will look at your life. Maisha yanavyoenda, Mungu anavyokutengenezea maisha, Mungu anavyotengeneza njia pasipo na njia, watu watasema hapana, huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. No, ni bidii. Hapana. Wanaofanya kwa bidii tunawajua, sio hawa. Huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni connection tunazijua bwana. Connection tunazijua. Hizi sio connection, huyu ni Mungu. One day mdogo wangu mmoja na mdogo wangu Mwaya Genius Kinyama, siku moja amepiga mtihani ile anapataga A zote, wakawa wanamuhoji, alikuwa anahojiwa kabisa, akauliza wewe unawezaje kufaulu hivi? Akasema kwa sababu naangalizia. Akasema namwangalizia mtu mwenye akili. Akasema unaangaliziaje wakati wewe ndio umefaulu kuliko watu wote? Sasa unamwangalizia nani? Kwa sababu ungekuwa unaangalizia. Akasema namwangalizia Yesu, kwa sababu Yesu ana akili kuliko watu wote. Akasema ukimwangalizia Yesu hauwezi ukafeli. Bwana asifiwe. That guy nikadogo kwangu nikasema, dogo, you have a top secret. Mwambie jirani yako top secret. Hizi ni siri ndugu zangu, kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na hao wampendao. Mungu anafanya kazi pamoja na hao wampendao. Achana ile story kwamba naweza nikatoa pepo lisitoke na hiyo ni kazi ya Mungu sio ya kwangu. Hapana, Mungu anafanya kazi pamoja na hao wampendao. Hallelujah. God is walking with you. Mungu anatembea na wewe. Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Hallelujah. Ukisoma Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi, anasema mwambie Zekaria, si kwa nguvu, Bwana Yesu asifiwe sana, bali ni kwa Roho wangu. Si kwa nguvu bali ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini Mungu akwambie si kwa nguvu? Kwa nini kuna sehemu nyingine sema Mungu usitegemee akili yako? Kuna myth fulani anasema Biblia inasema usitegemee akili yako, lakini inakuruhusu uitumie. Kwani akili tunaitegemea kwa kufanya nini? Si kwa kuitumia. Hasa Mungu anaposema usitegemee akili yako, Mungu anaposema kwamba usitegemee nguvu zako, hamaanishi kwamba hauna nguvu. Bwana asifiwe sana. Hamaanishi kwamba hauwezi kufanya au hamaanishi kwamba usifanye. Hapana, anakuambia hivi, fanya lakini usitegemee. One day, one day itatokea kitu ambacho hauwezi ukakifanya kwa akili yako.
Nakuambia ukweli, hii dunia imejaa event nyingi sana. Itatokea kitu hauwezi kufanya kwa utaalamu wako. Itatokea kitu hauwezi kufanya. Vipi sasa kama unaishi kwa kutegemea nguvu? Vipi kama, Bwana asifiwe. Vipi sasa kama unaishi kwa kutegemea akili? Biblia inasema kwamba usitegemee, kwa sababu time will come ambapo utashindwa, ambapo akili yako itakwama. Kwa we have to just depend on God. Hallelujah.
Amen.
Amina. Basi tusome tu Zaburi, alafu Zaburi pendwa, Zaburi ya 23. Tusome Zaburi ya 23 alafu tuondoke. Zaburi ya 23 anasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Anasema katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anasema hivi, katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. As long as Yesu ndo mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, kando ya majani mabichi ufanya nini? Unilaza. Ukisikia majani mabichi, sikiliza nikwambie kitu. Wachungaji wanahangaika sana kutafuta majani mabichi. Sasa ukiona mchungaji wako anakulaza kwenye majani mabichi, maana yake umekula, umeshiba na unalala. Hii ni ishara ya unabii mkubwa sana kwamba you can have abundantly. Yaani unaweza kuwa unaona vitu unavyovihitaji vile ambavyo wenzako wanahangaikia sana na wewe unaviona hivi. Ushai kuona, yaani unaona majani haya hapa afu unalala. Yaani Mungu anakulaza kwenye majani mabichi kwanza, you are full. Bwana asifiwe sana. Mungu atakushibisha alafu atakulaza kwenye vile vitu ambavyo ulikuwa unahisi huwezi ukavipata. That's the God whom we are serving. Mungu anasema hivi, nitakupitisha katika maji ya utulivu, maji ambayo hayapepesuki, ukiwa unakunywa, you rest and you drink. Bwana asifiwe. That's the God whom we are working for. Huyo ndo Mungu ambaye tunamwabudu sisi. Lakini sijui ulikula majani gani au ni ya Arusha. Anasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Wewe sio Mungu. Wewe tu na mambo yako umepita kwenye bonde la uvuli wa nini? Kwani Mungu amekupitisha? Mungu anakuongoza kwenye maji ya utulivu. Wewe sasa umepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe. Unajua Mungu atakachokifanya? Atapita na wewe. Bwana, kwa sababu hawezi akakuacha na anafanya kazi pamoja na hao wampenda. That's the top secret that I wanted to share with you. Na kipeperushi hapa watawapa ili msome vizuri, usiingie nacho kwenye mtihani. Sasa the top secret ni kwamba kumbe hata katika bonde la uvuli wa mauti sio Mungu anayekupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. In anything bad sio Mungu anayekupitisha. Mko mnakomali hapa 15.5 izungu 0.5 mtoto wa Mungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi 0.5. Okay. Najua mnaogopa, lakini ndugu zangu, wewe ndio umepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Mimi sikudanganyi. Yaani Mungu umempitisha kwenye bonde la uvuli. Mungu amenipitisha kwenye hii keli sita. Wewe ndio umempitisha Mungu kwenye keli. Bwana asifiwe sana. Sikudanganya, hata kama unahisi ulikuwa unafanya nini, Mungu wewe ndio umempitisha. But what is good enough, Mungu atakufuata huko huko kuzimu. Alafu anasema hivi, atakuongoza kwa fimbo na kwa gongo. Fimbo, gongo ni kwa ajili ya kukulinda, kwa sababu umepita kuzimu, kuna hatari. Jamaa anasema kwamba kuna kamba za mauti ili usife. Lakini fimbo, si unajua kazi yake? Ila Biblia inasema kwamba zinanifariji. Kwa hiyo utafarijika huku. Unapewa fimbo. I want to share with you these things. Tumalizie tu hii Zaburi. Baadaye anasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Rikoze nali ya plaboza kaya. Hebu sema, e Bwana, waandaa meza na kikombe changu kinafurika. Come on man. Mungu anakwenda kukijaza kikombe chako. Hallelujah. God is going to fill it. Mungu anakwenda kukijaza kikombe chako kile unachokihitaji. God is going to fill it. Na wonderful enough, Mungu anajua anafanyaje. Anaandaa meza mbele ya maadui zako. One day tulikuwa tumemaliza ibada hapa na hisi huzuni kinoma. Ile sio huzuni ile like na miss Mungu, afu bado tumemaliza ibada na ibada ilikuwa nzuri. Mungu, hii ni nini? Nikaingia humo ofisini nikakuta wazee wa kanisa wanaandaa hapa, Team Jesus wamekaa, nikamfuata Winnie. Winnie, nifanyeje hapa? Najisikia ni kama kuna kitu. Winnie akaniambia nenda tu kule. Akasema ni mbali Winnie. Akasema basi wewe fanya unavyojisikia. Nikaja nikajificha huko kwenye meza na Mungu akaanza kunifundisha. Akasema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Nikasema baba, watesi wa nini? Kijana wako sinaga maadui, mtupisi sana. Akaniambia hivi, watesi sio tu maadui, sometimes someone ambaye yuko different na wewe. Basi asifiwe sana. Mtu ambaye ulikuwa utegemea, unaweza ukakaa kikao cha wazazi na una mtoto. Umeenda vikao vingapi? Unaweza ukakaa kikao cha wazazi na una nini? Hii tulikuwa tumetenga kwa ajili ya madokta. Na simu amekaa. Hallelujah. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani you will sit with people who are different from you. Utakaa na wale watu ambao wanatofautiana na wewe. Bwana asifiwe sana. Utakaa kikao cha waliooa na wewe ni single na utawashauri. Utakaa kikao cha masingo na umeoa na utafanya nini? Na utawashauri. Bwana asifiwe. Waandaa meza rikoza nale. Mungu anasema hivi, na umenipaka mafuta. Mimi ukisoma ile na good news anasema kwamba you have honored me, umeniheshimisha. Yaani katikati ya kikao cha watu tofauti na mimi, Mungu umeniheshimisha.
Basi na wewe ukakae na watu wa PhD. Kwa certificate na degree, ile ukakae na watu wa PhD. Bwana asifiwe. Mungu akakuheshimishe, lakini zaidi ya yote tutamani kuwa watu wa PhD, alafu tukakae na washikaji zetu wa degree. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Sasa that is it, brothers. Kwa hiyo Mungu atakuketisha. Mungu atakupa kitu and people will be saying like, what is this? Huyu jamaa amefikaje hapa? Sio mbunge bwana, mbona amekaa city? Huyu ni nani huyu? Ni nani huyu? Baadaye watasema watataka wa define au wanajua hapa anajua ni nani? Ana nini huyu? Wataconclude this is God. Mungu atakufanyia kitu watu watasema wote huyu ni Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Tusimame tu. Bwana asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote, na hivi hapa vipeperushi mtavipata, vitawasaidia zaidi. Kuna top secret na nimeelezea hiyo siri ni nini. Lakini nachotamani sasa hivi ukamwambie Mungu tena, God, give me abundantly. Bwana asifiwe sana. Umesema wewe ndio kila kitu kwangu. Give me what I need. Give me what my soul long for. Kuna kitu roho yako inahitaji. Mimi classes. Kuna maisha marefu pia. Tunamwombea Mungu kwa ajili ya masomo na mitihani, lakini ndicho kitu kilichoko mbele yetu. Ila Mungu amekusaidia vingapi? Mungu amekusaidia vingapi? Mara ngapi ulikuwa unahisi hapa stoboi? Hapa stoboi. Sometimes hadi jamii imekukataa. Nani Isaya anasema kwamba kipindi Ibrahimu hatukumbuki na Yakobo hayupo, lakini Mungu bado ulikuwa unatukumbuka. There's a time ulikuwa unahisi kila kitu akiendi, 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 lakini Mungu amekusimamia. Umesahau tu. Umesahau kwamba ulikuwa unaona bahari, Mungu akapasua ikatokea njia. Kuna ule wimbo tulikuwa tunaimba Jumanne fulani like Waymaker, Promise Keeper, Light in the Darkness, na nyingine ipi? Praise, Miracle Worker, si ndio? I said God, nikataka kumwambia Mungu promise zako kwenye maisha yangu, nikakumbuka kichwa changu kimefloat muda ule na stress ya hela, sijalipa ada 650,000. Nikaanza kumwambia Mungu sasa hapa ahadi sikumbuki kama uliniahidi kwamba utanilipia ada, lakini Mungu nachokijua you are the way maker and I don't see the way. Morning, asubuhi tunapigiwa simu na mdogo wangu kabisa, ananiambia vipi bro, fresh. Mbona sauti yako iko hivyo au hauna hela? Ndio mdogo wangu sina 650,000. Akaniambia fungua, una account? Akasema ndio. Basi subiri Mungu atakijaza kikombe chako. Bwana asifiwe sana. Niliondoka hivi nikawa na stress, tumeingia darasani assignment, teacher anasema tuangalizie mtandaoni, naandika kodi, naangalia mtandaoni mambo hayaendi, naandika naangalia mtandaoni mambo hayaendi. Ile nafungua hivi simu yangu baadaye 50,000 hapo, 50,000 hapo, hadi 650,000 imetimia. Pale pale. Walikuwa wanatumia kama muujiza 50,000, 45,000, 160,000, 10,000, elfu ngapi? Alafu wakazidisha tu 10,000. Yeah. Nilienda kula na rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. But God can fill you abundantly. Nani alikuwa anajua ile hela nimehangaika nayo tangu semester inaanza? Semester inaanza, I'm thinking about it, nilila of course. I'm thinking about it. Nilipita kuzimu, nikaongozwa na fimbo. Namshukuru Mungu, mimi ni mwaka wa mwisho nilisema ni sitakula ada tena. Mungu alipita na mimi. Bwana asifiwe sana. Ile siku wananiambia eti sijui assignment na max 5, wananiambia kwa hiyo hizo 5 utazikosa. Nikifikiria max 5 650,000, max 5 650,000, 650,000 kwanza, max 5 uja. Hapo leo 0.5, mwana wa Mungu. Mimi sisemi uiombee, nasema hivi, kuna watu mtapandishiwa, kuna watu okay, Mungu awabariki mpandishiwe. Bwana asifiwe sana. But anything that happens, Mungu ni Mungu. Awi Mungu kwa sababu yoyote ile. Mungu ni nani? Unajua si mind kitu gani? Nimevaa mic hapa, sauti yangu nikienda kupost Insta nitakuwa nasikika vizuri nyetu. Haleluya. Basi natamani tu tukamchapia Yesu makofi, tukamwambieje? Mungu ni Mungu. Sema Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Repoze keria. Rikopra moze karia manda. Rikare koze nolia labosi kaya. Rikoze nolia plaloza ya kanda. Rakopra nabose ke. Rikari nolia rabosi kaya. Rikoze nolia labose ke. Rikapra rabosa ya manda. You are God. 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 Wewe ni Mungu. Rikeze noria bosa kaya. Wewe ni Mungu. Saya raba. Leko rimese kera bosa ya. Wewe ni Mungu. Aba seraya. Rekera na rabose ke.
Riko prarabose kaya na mande rebosika. Riko seneria prarabose kaya. Ripribo babaria. Rikipri no rabasa. Riki riko zeneria rabose ke. Rakosa na rabosa kaya. Rakori na rabosa ya. Oh Jesus Christ, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa let's go and cast our fears to the God. Amesema, nilikuwa namsikiza mama mmoja anaitwa Bibi Angel. Akawa anasema kwamba the word cast ilikuwa sio kama mtupieni, mpeni nini zile fedha zenu. Sio kumpa hivi kistaarabu, no. Yaani unafika kwa Yesu kama dump tu. Chukua hii hapo. Chukua hii hapo. Bwana asifiwe sana. Huyo kwani nataka kumpe Yesu? Kwa sababu Yesu anajishughulisha sana na mambo yako. Nikwambie tu ukweli, Yesu anahangaika kwa ajili yako kuliko hata unavyohangaika. Yesu anafeel huzuni kuliko wewe unavyofeel huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje kwamba Roho Mtakatifu hadi anaugua akiwa anatuombea. He is sick. Anaugua, anafedheka ndani akiwa anakuombea wewe. So what I want, nisikudanganya, ni madogo sana. Ulichokipata ni kidogo na ulichokikosa ni kidogo. There is more to come. Bwana asifiwe sana. Sometimes I think like Mungu atatusaidia sana. Sasa hivi unakosa max 2 bro. Kuna siku utakuwa unadaiwa bilioni 2, bilioni 2, 2 billion. Naomba nikutabirie hiki kitu, uwe na madeni ya bilioni 2. Utakuwa unadaiwa 2 billion. 2 billions, 2 billions, yeah, ina nini? 2 billions. Utakuwa unadaiwa. Bwana asifiwe sana. Na utailipa. Na utailipa. Alafu unajua utasemaje? Asante Yesu kwa sababu wewe unanisikia. Utaipiga simple. Kwa sababu Mungu anaweza akafanya zaidi ya tunavyowaza. Riko zanaya. Yaani Mungu anaposema hivi, msifuatishe. Nilikuwa nataka niwape top secret, top secret. Uko unajifunza top secret maana yake usifuatishe hekima ya hii dunia. Anasema kwenye Wakorintho wa pili 2:7, Wakorintho wa kwanza 2:7 anasema hivi, kwa sababu ukifuatisha hekima ya hii dunia, hekima ya hii dunia ilimuua Yesu. Haleluya. Kwa hiyo haiwezi kumuelewa. Hekima ya dunia haiwezi kumuelewa. Usifuatishe. Angalia, kuna kitu ambacho hakuna mtu alishawahi kukiona, hakuna mtu alishawahi kukisikia, lakini kila mtu akisema hapa this is God. Haleluya. Hapa ni Mungu amefanya. Yaani mimi naombea makubwa sana. Yeah. Achana hii keli. Daktari anajua research, si ndio? Research itakutinga bro. Okay. So we have long way to go. Natamani sasa unifuatishe mimi kwa sababu kuna wengine hamna mudi za kuomba hapa. Mimi niko fresh. Hii maombi nimeomba jana. Kuja hapa saa 11 nilikuwa naombea sana. Sana kwa sababu nawapenda. Kwa tuseme, Bwana Yesu, asante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yangu. Yesu mzuri, asante kwa sababu unajishughulisha na dhiki zangu. Lakini Bwana, mafanikio yangu nakupa wewe. Bwana, ugumu naouona ninakupa wewe. Ninajua kuwa utanisaidia. Mungu uliyenitoa Misri, Mungu uliyenitoa O-level, Mungu uliyenitoa advance, Mungu uliyenitoa certificate, Mungu uliyenitoa diploma, Mungu uliyenitoa degree, Mungu uliyenitoa kote, Mungu uliyenitoa katika ugonjwa, Mungu uliyenitoa katika kuachwa, Mungu uliyenitoa katika kukataliwa na familia yangu niliyoiamini. Wewe ndiye Mungu ambaye utanifanikisha hata majira haya Bwana. Wewe ndiye Mungu utakayenifanikisha, na mimi nitakutegemea wewe pekee. Sisi tutakutegemea wewe pekee. Sisi hapa tutakutegemea wewe pekee. Oh Jesus Christ, thank you. Amen. Naitwa Axon. Vipeperushi hivi hapa nimwambie viongozi watapokea wakiwa mwisho in case watakosa. Hiyo wewe uchukue. Bwana asifiwe sana. Hamna nilichohubiri ambacho kiko humu nadhani. Mungu awasaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.